Mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura, mimi ni Ben Chumba. Hujambo na karibu. Rais William Ruto amesema taifa hili linafuata nyayo za Malaysia kwenye safari ya kubadilika kutoka taifa linalostawi hadi lile lililostawi kupitia uwekezaji katika sekta za miundombinu, kawi na biashara miongoni mwa nyingine. Rais Ruto aliyasema hayo alipokutana na Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim kwenye ikulu ya Nairobi. Viongozi hao wawili walitia saini mikataba ya maelewano ukiwemo ule utakaorahisisha usafiri baina ya mataifa hayo mawili. Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Katika siku ya pili ya ziara yake rasmi humo nchini, Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim alilakiwa leo asubuhi kwenye ikulu ya Nairobi na mwenyeji wake Rais William Ruto. Kiongozi huyo wa Malaysia alipokelewa kwa heshima za kijeshi zikijumuisha ukaguzi wa gwaride pamoja na kufuatiliwa kwa mizinga. Baadaye viongozi hao wawili walielekea faragani kwa mashauriano. Viongozi hao walisaini mikataba kadhaa ya ushirikiano ikiwemo katika sekta ya uchukuzi wa angani katika juhudi za kupanua uunganishaji na kurahisisha usafiri baina ya mataifa haya mawili. Mkataba huo wa maelewano unalenga kukuza utalii na biashara kati ya chama cha wamiliki wa biashara humu nchini na kile cha Malaysia, pamoja huku mkataba wa kubuni ushirikiano baina ya majiji ya Nairobi na Kuala Lumpur kwenye masuala yanayonufaisha pande zote mbili ukitiwa sahihi.
This is not just the normal diplomatic engagement. I mean, President, you are able to charm us from Malaysia.
Rais Ruto alisema Kenya inafuata nyayo za Malaysia katika azma ya kufikia hadhi ya kuwa taifa lililostawi.
As we rise, we draw inspiration from nations like yours that embraced bold ambition over limitation and chose excellence instead of mediocrity. Kenya now stands ready to take its place among nations that we started with, like your own nation.
And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa.
Waziri Mkuu Anwar alisifia utekelezaji wa mradi wa nyumba za gharama nafuu akiutaja kuwa kielelezo kwa mataifa mengine barani Afrika.
I don't think many countries, including Malaysia, has embarked that fast and that effective because your passion to provide housing for the people, particularly the poor from Kenya.
Anwar pia aliungana na Rais Ruto kushinikiza mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujumuisha nchi za Afrika kwa wanachama wa kudumu.
Africa has demanded 2 permanent seats on the UN Security Council with full rights, including the power of veto, as well as 2 additional non-permanent seats.
Giverson Maina, Darubini.